Habari kubwa ni vipaumbele sita CCM. Magufuli azindua kampeni, atoa sababu kwa nini CCM ipewe miaka mingine mitano kuongoza nchi, aweka hadharani mambo watakayopigania mwaka 2020 mpaka pale 2025. Bashiru adokeza mitambo ya ushindi. Habari zaidi naambiwa utasoma katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nane. Nafasi hii ya ukurasa wa pili, tatu na nane ndiyo nafasi ambayo pia imetolewa jana na gazeti ya Mwananchi baada ya kampeni kuzinduliwa za Chadema. Na wanadokeza ni CCM jana ilizindua ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo ina vipaumbele vikuu sita ikiwamo kustawisha maisha ya kila Mtanzania na kutokomeza umasikini. Habari zaidi unasoma kwenye chapisho hili la siku ya leo. Habari katika picha, kuna umati mkubwa wa watu na mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akizungumza na wananchi wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho kwa upande wa urais, wa bunge na madiwani uliofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma hapo jana. Na habari nyingine ni wapinzani walioenguliwa wasubiri hatima yao NEC. Chapisho hili utasoma katika Mwananchi kuhusiana na ni siku chache tu baada ya kuanza kampeni za uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 28. Kuna wagombea 144 kutoka vyama mbalimbali wameenguliwa na sasa wanasubiria hatima yao Septemba 10 baada ya kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani NEC. Na Balozi Mangu akumbuka alivyotikiswa na nguvu ya Ukawa pale mwaka 2015. Amenena zaidi, pia utamsoma katika gazeti la Mwananchi. Huu ni mwaka 2020 na mwaka 2015 pia ilikuwa na vuguvugu lingine la mabadiliko. Sasa mkuu wa jeshi la polisi ambaye ni mstaafu Ernest Mangu, yeye ameutaja uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kama moja ya changamoto alizokutana nazo wakati wa uongozi wake ndani ya jeshi hilo. Habari nyingine ni wananchi wana jambo lao uwanja wa Mkapa leo. Utasoma zaidi katika ukurasa wa 28, lakini hii ni dokezo la michezo, utasikiliza baadaye katika ngwe ya michezo. Na leo Jumapili kuna mahubiri ya Jumapili, msikilizaji wa Radio Free Africa, ambapo leo pia unakutana na mchungaji Joseph Kadege kutoka kanisa la Gosheni lililopo Mbagala Kizuiani jijini Dar es Salaam. Na mahubiri ya leo anasema busara inaweza kukupatia ushindi wa jambo lolote. Busara inaweza kukupatia ushindi wa jambo lolote. Utasoma zaidi habari hii katika gazeti la Mwananchi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, Magufuli aahidi makubwa zaidi. Habari kwenye picha, anaonekana mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, Rais John Magufuli akihutubia wakati wa ufunguzi wa kampeni za chama hicho zilizofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Habari zaidi naambiwa utasoma pale ukurasa wa pili wa Habari Leo kuhusiana na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Rais John Magufuli ameainisha mambo mengine nchi endapo atachaguliwa kuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 5. Dkt. Mwinyi anasema nitaijenga Zanzibar kwa kasi mpya. Ilani CCM yabeba mambo matamu. Habari Leo pia wanasema utasoma zaidi. Dokezo nyingine, mafuriko ya CCM ya tikisa. Habari hii pia naambiwa utaisoma katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Fikra ya Kinifu, gazeti la Mtanzania siku ya Jumapili leo tarehe ya 30 mwezi wa 8. Habari kubwa, makubwa yaja, ananukuliwa Jpm asema ilikuwa miaka 5 ya kukata kiu ya mabadiliko, ataja vipaumbele vya miaka 5 ijayo, ahidi kumwaga ajira milioni 8, ndege 5 nyingine mpya. Habari zaidi utasoma katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Habari katika picha. Picha hii Ni uzinduzi, bado anaonekana mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli anazungumza na wananchi wa Dodoma wakati wa uzinduzi wa kampeni katika uwanja wa Jamhuri pale Idodomia. Habari nyingine, kifo cha Chadwick chastua mashabiki. Taarifa cha kifo cha star wa filamu za hivi karibuni ya The Black Panther ndiye huyu ni Boseman, zimeshtua dunia hamu, na utamsoma zaidi katika ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ni hii ambayo inadokezwa kwamba ni dokezo kuhusiana na anasema nitatumia elimu uzoefu wangu kuibadili Vunjo, anasema Kimei. Lakini pia kuna habari ya TIC kwamba milango ipo wazi kwa wawekezaji hapa nchini. Ni kituo cha uwekezaji Tanzania TIC ndio kinasema hayo katika gazeti la Mtanzania. Habari nyingine, kuna makosa 10 ambayo wanafanya wanaume kwenye mavazi. Masuala ya mitindo pia amepewa nafasi ukurasa wa mbele gazeti hili la Mtanzania. Na hayo ni machache ambayo yanajitokeza katika kurasa za mbele gazeti hili la Mtanzania. Unaendelea kusikiliza Radio Free Africa na sasa inatangaza matangazo yake kutoka jiji kuu la kibiashara, yani Dar es Salaam, Tanzania. Nami ni Dennis Mwasalanga. Kwa sasa na kudokeza katika gazeti la Mzalendo ambalo habari kubwa bado ni Jpm mitano tena. Kila mmoja mwaka huu apige kura kama fundisho kwa wale wanaotumika kupinga maendeleo ya nchi yetu. Kura hizi zikawe fundisho kwa wale wanaopinga juhudi za Watanzania kutunza amani ya taifa. Ninawaomba Watanzania wa vyama vyote, na kwa kuwa maendeleo hayana chama, wanipe kura nyingi za ndio. Hii ni nukuu ya John Magufuli. Daktari huyu katika ukurasa mbele pia amepewa picha ndogo akizungumza hapo jana. Na kuna mvuto wa nguvu ya CCM ulivyojidhihirisha jana. Kuna watu wengi wanaonekana hapa. Pia kuna dokezo ya vipaumbele ambavyo vimejitokeza. Wamedokeza kuhusiana na ajira, yani kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 katika sekta rasmi na isiyo rasmi kwa ajili ya vijana. Kuna kipaumbele kingine ni katika sekta ya uvuvi, usafiri wa majini, usafiri wa anga, sekta ya kilimo, kwamba kuchochea kilimo cha biashara kwa kuihamasisha benki ya TADB kutoa mikopo kwa wakulima na benki binafsi kuanzisha madirisha ya wakulima. Lakini kuna kipaumbele kingine cha afya imara, yani ujenzi wa hospitali kubwa ya Uhuru Dodoma, vituo vya afya, kuimarisha mfuko wa NHIF na CHF, kuongeza watumishi wakiwamo mabingwa. Samia awasihi wananchi kuendeleza imani yao kwa wagombea CCM. Dr. Bashiru anasema CCM inajivunia mtaji wa wabunge 18 na madiwani 400. Dokezo katika anga za kimataifa, Trump arudia kauli yake nzito aliyotoa pale mwaka 2016 kwa Republican. Rais wa Marekani Donald Trump amerejea kauli mbiu yake aliyotoa katika hotuba ya mkutano mkuu wa chama chake cha Republican mwaka 2016 na siku ya kuapishwa kwake mwaka 2017. Utamsoma zaidi katika Mzalendo. Lakini pia kuna dokezo kwamba viongozi wa kisiasa, asasi za kiraia Mali pale waweka msimamo. Habari ikichapishwa kutokea Bamako, Mali, kwamba viongozi wa shinikizo la vuguvugu la makundi ya kisiasa na asasi za kidini na kiraia M5RFP nchini Mali lililosababisha kuondolewa madarakani kwa Rais Ibrahim Keita wamesema wako tayari kushirikiana na baraza la kijeshi CSNP katika kipindi cha kuunda utawala wa mpito. Naweka nukta kidogo, kisha nitarejea kwa ajili yangu ya pili.